Timu ziko fiti katika ukanda huu wa CECAFA kuelekea katika michuano ya CHAN. Mataifa matatu akiwemo mwenyeji Tanzania hii leo kibaruani. Fixture inatuonyesha leo Tanzania dhidi ya Uganda majira ya saa 9 alasiri, lakini kesho Alhamisi Julai 24 ni Uganda dhidi ya Senegal, wakati siku ya Jumapili Julai 27 ni Tanzania tena dhidi ya Senegal. Hii fixture imekuwa hivi ni mara baada ya timu ya taifa ya Kenya kujiondoa katika michuano hii ya kirafiki. Lengo na makusudio ya michuano hii ni kwenda kujiweka fiti kabla ya siku chache kuelekea hiyo michuano ya CHAN rasmi. Ukiangalia hapa Kenya walikuwepo, lakini pia Uganda pamoja na sisi Tanzania, manake ndio zile nchi ambazo zina host michuano hii ya CHAN. Kwa hivyo ulikuwa ni mpango kazi, mpango maalum wa kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika hizi nchi ambazo ni mahosti, kwa maana ya itakuwa sio vizuri, hata hiyo michuano yenyewe inakuwa haipendezi fulani kama wewe mwenyeji umewahi kuondolewa katika michuano hiyo. Lakini kwa Uganda yenye wao imekuwa ni tofauti kidogo, kwa maana ya wameangalia na ilivyo bahati walikuwa wameshafika katika eneo la mashindano ambapo mashindano haya yanafanyika katika jiji la Arusha pale eneo la Karatu. Viwanja viko pale, ndipo ambapo michuano hii inaenda kufanyika ya siku takriban siku kama 6 hivi, kwa sababu hivi tunavyozungumza leo ni Julai 22, lakini Julai 22 yes, lakini tunakumbuka michuano ya CHAN yenyewe ni tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa ukizidisha hizo siku 6 hapo mbele unaweza kukuta ni Julai 28 ndo finali ambayo itafanyika katika hii michuano ya kirafiki. Sasa timu ya taifa ya Kenya wamepiga hesabu zao na walikuwa wameshafika mpaka katika eneo la kituo kitakachochezewa, lakini wakafikiria muda, ingawa sababu zao mimi sijaziona kama vile ziko chanya sana, lakini kwa sababu kocha pamoja na benchi lake la ufundi wameona si muda sahihi wa michuano hii ambapo umekuja, na hasa tukilinganisha na kauli ya kocha mkuu wa kikosi cha Tanzania Taifa Stars, kwa maana Hemedi Morocco, yeye pia ni miongoni mwa makocha ambao hawakuridhia kwa ile 100%. Maana yake hii michuano imekuja, hizi mechi za kirafiki zimekuja muda ambao yani muda ambao wachezaji wanapaswa kuandaliwa sana kisaikolojia, kuwa fiti kufanya mazoezi yale hapa na pale kuliko kwenda kufanya. Mfano Stars walisafiri kwenda Misri kuweka camp ya siku ya majuma kadhaa. Manake hii michuano kama ingekuja wakati ule, pengine Stars na timu zingine ambazo zilitumia gharama zikaenda kutafuta utulivu sehemu nyingine kupata mechi za kirafiki eneo jingine, manake hii michuano ingeenda kuwa ni sehemu ya hiyo kambi. Lakini logic iko wapi katika mazingira kama hayo? Kwa jinsi ambavyo mimi nimefuatilia, ukiwasikiliza hao makocha, lengo lao kubwa ni kwenda kuwaepusha wachezaji na majeraha. Manake ni hizi mechi ziko kama mechi tatu hivi, kama sio tatu nne. Hizi mechi tatu ama nne, inawezekana ukapoteza mchezaji wako ambaye ni key player. What if kama Faisal atakutana na Senegal akaumia kwenye mechi za kirafiki, nini atakwenda kukifanya katika hiyo michuano ya CHAN? What if kama mchezaji wako ambaye ni tegemezi akaenda na isivyo bahati, hizi timu ambazo zitacheza hizi mechi za kirafiki katika ukanda huu wa CECAFA ndiyo timu hizo hizo shiriki katika hiyo michuano ya CHAN. Manake inawezekana timu ikawa inaihofia timu nyingine, alafu kukatengenezeka mazingira ya kwenda kumuondoa mchezoni mchezaji fulani yule ambaye anaonekana ni hatari. Kwa vitu kama hivyo pengine baadhi ya makocha walikuwa wanavihofia, lakini kwangu mimi niseme ya kwamba michuano hii ni mizuri sana. Hizi mechi za kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa ni mizuri sana, isipokuwa timing yake ni kama ndo haijaja katika muda ambao ni sahihi. Yani imekuja kama zimamoto, kwa sababu tunajua zimamoto yani hawaji tu pasipo kuwa na jambo. Manake hii michuano imekuja ghafla sana kwangu mimi, kwa namna ambavyo nimeitazama, ingawa imekuja katika muda ambao ni sahihi, lakini ni kama imechelewa kuja, kwa sababu michuano iko hapo mbele takriban wiki moja hivi sasa, zimebaki siku 11 na michuano yenyewe hii inamalizika tarehe 28.